Waliamka wakaabudu mbele za Bwana na kisha wakarudi nyumbani kwao huko Rama. Elikana akakutana kimwili na mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Mungu alibarikie andiko la kwake. Leo hii ni siku ambayo tunasherehekea Mother's Day, kana muthenya tusherekea awaitu aciai arĩa matũciaie, aciai arĩa matũeie. Let me remind you something, ya kwamba no kwitha wĩaciate atĩ nye ndiĩ na mũciai, kana ũkethwa yaciate atĩ niĩ ndiĩ na mwana, lakini nĩenda kũririkania no withe wĩ mũciai wa kĩveva twasi amen. Na ethwa ti mũciai wa kĩveva, no kwitha wĩ biological mother, no kwitha wĩ adopted mother, kana adopted child. Kwa hivyo kila mmoja kwa namna yake, nataka kusema Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Jambo hili husherekewa mara moja kwa mwaka. Ikifanyika leo ni mpaka next year at time like this. Na ninajua kwamba Mungu atakuwa ametukumbuka. Haleluya. Tunaijua kabisa historia ya mtumishi wa Mungu huyu ambaye alikuwa anaitwa Hana. Hana nĩwatwaaniwe na mama ũngĩ wetawa Penina, na maandĩko makambĩa atĩ Penina aĩ mũathime, Penina aĩ mũnenge syana, lakini Ana, Mungu alikuwa amefunga tumbo lake, Mungu alikuwa amefunga uzazi wake, na avingĩte kĩeleelonĩ. Wacha nikwambie, Mungu anaweza akafunga jambo lako akiwa na kusudi. Ngai no etĩkĩle kĩndũ fulani kĩikethĩwe kwaku nũndũ wa ũndũ fulani, nĩ kana eyĩkĩĩthye kana we nĩwe Ngai ataiwe Yesu. Akavinga kĩathimo fulani, o kĩndũ we ũkwenda, Ngai akakĩvinga nĩ kana aĩkĩĩthye kana we nĩwe Ngai ataiwe Yesu. Na maandĩko mambĩa atĩ hawa wawili walikuwa wameolewa na mzee mmoja, na jina lake lilikuwa ni Elikana, na maandĩko yanasema kila wakati Hana alikuwa anaenda magotini, kila wakati Hana alikuwa anaenda kuomba, na maandĩko yanasema ya kwamba kilichoonekana ni mdomo wa Hana ulikuwa unafanya unacheza cheza, yaani nĩwoneka mũnuka wake we itana eh? Avitha unya aya kiugo. Ũyathamya, praise the Lord. Mũnuka wake nĩwoneka ũyathamya, lakini maandĩko matwĩa atĩ, lakini hakuna sauti ambayo ilionekana kutoka ndani mwake. Wakati mwingine unaweza kuwa ni katikati ya mambo, mpaka hata watu wanapokuangalia wanafikiria kuwa wewe ni mtu ambaye hujielewi. Katika jina la Yesu nataka niseme, hata kama watakuangalia na waone kwamba hawakuelewi, kuna Mungu ambaye anakuelewa. Kuna Mungu ambaye anasikia na anaona. Ngai onaa kĩmbithĩnĩ. Haleluya. Ngai onaa kĩmbithĩnĩ. Ana ekala ate mwana, Ana ekala ailekewa, Ana akekala watu walikuwa wanamsimanga na wakumdharau wakamdharau, lakini Ngai nĩweesĩ mũthenya ũmwe, Ngai nĩweesĩ mũthenya ũmwe akamũlilikana. Kanisa wa Ngai, Ngai nĩwĩsĩ mũthenya ũmwe akaũlilikana. Ngai nĩwĩsĩ mũthenya ũmwe akalilikana wĩa waku, akalilikana syana syaku, Ngai akalilikana maisha maku, Ngai akalilikana mĩendele yaku ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Ngai akalilikana ũtangĩĩo waku, Ngai akalilikana wĩnyivyo waku. Na maandĩko mambĩa atĩĩ, aĩ ona Eli, ũla waĩ mũthũkũmi wa Ngai, amũkũlya, we wĩendeea na ũnywa kĩ? Wĩendeea na ũnywa ndivai nginya ĩndĩĩ? Lakini Ana akamwambia, mimi mjakazi wa Bwana sijalewa, ninaendelea na kumimina moyo wangu mbele za Mwenyezi Mungu, ninaendelea na kumimina moyo wangu, angalau Mungu anisikie. Inawezekana tukikuona, tunaona ni kama umechanganyikiwa, tunaona ni kama umelewa, lakini nataka niseme, kuna haja ya kumimina moyo wako mbele zake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. Ve syĩndũ itakuanĩawa. Ve syĩndũ itakuanĩawa.
Na ve syĩndũ itaĩw'anĩawa. Kwĩtha ũte na mwana na wĩ mũtwaanonĩ, andũ no malee ũkũelewa, lakini kuna Mungu anaweza kukuelewa. Kwĩtha wĩ wĩanĩ na andũ maikwona matunda ma ũwĩa, andũ no malee ũkũelewa, ĩndĩ kwĩ Ngai ũkakũelewa ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Kwĩtha wĩ katĩkatĩ wa famĩlĩ ĩte ũkũelewa, eka ngũtavye kwĩna mũthenya Ngai ũkwĩsa ũkũlilikana, na famĩlĩ ĩsu ĩna ũmũthasya. Mũthenya ũmwe nĩkesa kwasya, Ngai ũla ũthaithawa nĩ ngania, huyo Mungu ndiye tunataka tuwe tunamfanyia ibada. Nũndũ Ngai akethaa akwĩkĩte nesa. Kesho yake asubuhi na mapema, wakaamka wakaabudu mbele za Bwana, na kisha wakarudi nyumbani kwao kwa raha. Ve kĩndũ kĩmwe kĩnanzaanĩisye kya mama ũũ netawa Hana. Ona kũtw'ĩka Hana anaĩ na challenge, Hana ndaalea ũthaitha Ngai, ataĩwe Yesũ. Ona kũtw'ĩka Hana ndaĩ na mwana, ona kũtw'ĩka nĩwathekeewa, ona kũtw'ĩka nĩwavũthĩtw'e, ona kũtw'ĩka andũ nĩmamwona ũndũ mamwona, Hana hakuwahi acha kumwabudu Bwana. Biblia inaniambia ya kwamba kesho yake asubuhi, kesho yake asubuhi, wakaenda mbele za Bwana kwa ajili ya ibada. Kuna mtu ambaye ana changamoto zake. Wacha nikwambie, changamoto sio kukosa mtoto tu. Kuna wengine tuna changamoto zingine, yaani kwĩna andũ twĩna maũmũ, ona kũvĩtũka ma Ana, lakini nenda kũlilikany'a atĩ kwĩna Ngai ũthaithawa ona nthĩnĩ wa changamoto. Kwĩna Ngai ũthaithawa ona ĩla tũũvũthw'a. Kwĩna Ngai ũthaithawa ona ĩla tũũthekeewa. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Saa ingĩ ũsiasya andũ, mũndũ akamĩsya kũnenga excuse, akakwĩa nĩwĩsĩ ndinoka kanisani kwa sababu ya sababu. Nĩwĩsĩ ndinoka kanisani nũndũ kwĩthĩiwe na kweethĩwa. Nĩwĩsĩ ndinoka kanisani nũndũ kwĩthĩiwe na kweethĩwa. Nũndũ ndiĩ na kĩna, nũndũ ngania nũnanumie, nũndũ ngania nũnambũthisye. Nĩenda tũsome kuma Ana. Ana na kũtw'ĩka nĩwavũthĩtw'e. Ana hata kama alikuwa amechukiwa sana na huyu mke mwenza wake, Biblia inaniambia ya kwamba alikuwa anamfanyia Bwana ibada. Bwana Yesu na asifiwe sana. Na eka ngũlilikany'e kĩndũ kĩmwe. Kĩlungunĩ kya 2 na mũsoa wa 41, maandĩko membĩa atĩĩ, na ĩtina wa Ana kũsyaa Samueli, inyia wake nĩwasyokie asyaa syana itatũ sya anake na syana ingĩ ilĩ sya eĩtu. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ, Ngai ekũathima na Samueli, na asyoke akũathime na ingĩ mbingĩ ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Eũathima na kĩla ũvoya, na akwongelele ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Ekũathima na kĩla ũkwĩtya, na akwongelele ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Na ũndũ we Ana anavoyie Samueli, na ĩtina wa Samueli nĩvanonekie syana ingĩ itano, nakwa nĩũvoyea kĩathimo mala atano ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Nĩũvoyea kũkĩlw'a mala atano ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Nũndũ andũ nĩmasiasya, makona tondũ ndwĩ na kĩla, ndũkokĩla. Nĩenda ũkũtavya kana Ngai ekũkĩlya mala atano, metĩkĩle kana malee. Ndeto sya Ngai sikambĩa atĩĩ, Elikana alikutana kimwili na mke wake Hana, naye Bwana akamkumbuka. Bwana atakukumbuka siku ya leo. Mungu atakukumbuka siku ya leo. Mungu atakumbuka watoto wako siku ya leo. Kuna kitu kingine ambacho kinanifurahisha. Syana sya Penina syaĩ mbingĩ, lakini kũi kamwe tweesĩ, vai kamwe tweesĩ syĩtwa, lakini kaa kamwe ka Penina aka Ana, Ngai embĩa atĩĩ, nũke ngũtavye kana Ngai ekũathima na kĩathimo kĩmwe mpaka watanyamaza. Moja tu, kamoja tu, haleluya. Kamo amũnengie Samueli, Penina avindya. Na kuma vau, by the way, story ya Penina yathelile vo. Story ya Penina yathelile vo. Syĩtwanĩ ya Yesũ kĩla kĩũkũthĩny'a, Ngai aũnenga kyoo, story sya ala maũthekeea maiwe makasasya ata. Ĩla mekala vandũ ikundinĩ, makaiwa makasasya ata. Nũndũ Ngai nũkũũnenga kĩathimo ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Twĩ mwei wa katano, mwei wa neema. Ninakuombea neema ya Mungu, nakuombea baraka za Mungu, nakuombea kibali cha Mungu, nakuombea urejesho wa Mungu. Receive blessings in the mighty name of Jesus. Pokea Samueli wako. So pokea Lakini siku ikafika, siku ikafika, Mungu akakubali Hana aheshimike. Kũla ũnavũthĩtw'e, anambĩĩsya ũnewa ndaĩa. Kũla ũnaku ũnavũthĩtw'e, nĩwambĩĩsya ũnewa ndaĩa. Nũndũ Ngai nũkũneena na kasamueli waku. Wangapi wanaamini ya kwamba leo ninaweza kupata Samueli wangu? Hebu inua mkono wako juu. Mungu akusaidie sana na akupatie kasamueli. Uso. Ve mũndũ ũtena wĩa, lakini andũ nĩmamũthekeea. Ve mũndũ ũtena mũuo, na andũ makamũthekeea. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu, pata hiyo amani, na amani ifuatane na furaha, na furaha ifuatane na maendeleo, katika jina la Yesu Kristo. Kile ambacho utaomba, Mungu atakupa mara tano in Jesus' name. Tuko mwezi wa tano, tuko mwezi wa tano, na ni mwezi wa neema, ni mwezi wa baraka. Ninakuombea Mungu akupe neema na baraka in Jesus' name. Unajua, Hana ndoa. Sikujua ni miaka ngapi ya kuzaliwa Hana alikuwa nayo. But the Bible says, tumbo lake Mungu alikuwa amefunga. Hata wewe yawezekana kuna baraka hujapata. In Jesus' name, anza kupokea hiyo baraka, anza kupokea hiyo neema, anza kupokea hiyo kibali. Na mama uliye mahali hapa, pokea neema. Mama uliye mahali hapa, pokea kuinuliwa. Mama uliye mahali hapa, endelea mbele. Hata kama watakukanyaga, hata kama watakuchekelea, usiache kumwabudu Bwana, usiache kumtafuta Bwana. Hata kama watakupa majina, usiache kuja mbele za Bwana, maana Biblia inasema ya kwamba walienda mbele za Bwana, ndiyo Mungu akawakumbuka. The condition is kuja mbele za Bwana na Bwana aweze kukukumbuka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai nũtwendete na wendo ũte kĩthimo endwa. Na Ngai atwendete na kĩtumi kĩnene. Na kĩla ũvoyaa Ngai nũtonya ũkũnenga. Ndanaseleawa. We ti mũndũ na ndakaneena ũvũngũ. We ti mũndũ na ndakaneena kĩndũ kĩtaketha kĩtonya kũtethya syĩtwanĩ ya Yesũ. No ũkethya mũndũ na ũimwĩa Ngai nũkũlilikana. No ũkethya mũndũ ũsu ũngĩ na ũimwĩa Ngai nũkũlilikana. Na ũũngama na mũndũ ũsu na ũimwĩa Ngai nũkũlilikana. Mũũngamye ũmwĩe Ngai nũkũlilikana. Tembelea watu watano waambie, siku ya leo Bwana atakukumbuka. Salimia watu watano waambie, Bwana atakukumbuka. Fikia watu watano, jamani, fikia watu watano waambie, Bwana atakukumbuka. Nĩsaanĩwe kwona andũ mailye nthĩ, no wĩa Ngai aũlilikane, no wĩa Ngai alilikane syana syaku, no wĩa Ngai alilikane mũsyĩ waku. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu Kristo, Mungu anaenda kukukumbuka. Mungu atakumbuka ndoa yako. Mungu atakumbuka watoto wako. Inua tu mikono yako juu. Inua tu mikono yako juu. Weka mikono yako juu. Mungu atatukumbuka. Nikumbuke Bwana, nikumbuke, nikumbuke we Bwana, nikumbuke Bwana, naomba. Remember me, Almighty Lord. Remember me, remember me, Almighty Lord. Remember me, dear Lord, I pray. Oh, nikumbuke, nikumbuke, nikumbuke Bwana, nikumbuke. Inua tu mkono wako juu na ufunge macho yako sasa. Na ni unajua ni nini ambacho unapitia. Kĩla ũtanamba ũnewa, mwĩe Ngai aũlilikane mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mũuo ũkwenda, ĩa Ngai aũlilikane. Mũuo ũkwenda, ĩa Ngai aũĩaĩe, nĩ kana ũkũvikĩe. Wĩa ũkenda ũmantha, ĩa Ngai aũlilikane. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Mungu wetu anajua kukumbuka watu. Mungu wetu anajua kukumbuka wateule wake. Ninaomba Bwana akakukumbuke. Ninaomba Bwana akakutendee mema zako, akakumbuke na maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Watu wanaendelea kuomba na kumwambia Bwana amkumbuke. Ngai ũla ũlilikanaa andũ, na ũla ũnesie ũlilikana Hana, huyo Mungu ndiye atakukumbuka in Jesus' name. Nikumbuke Bwana, kiti cha rehema kiko hapa. Ni nani wa kwanza wa kusongea? Ni nani wa pili wa kusongea? Hana alienda magotini na akamwambia Bwana, "Nikumbuke." Na kutokea hapo neno linasema Mungu akamkumbuka Hana. Nani anataka kukumbukwa? Kiti cha rehema, tutakumbukwa. Mungu wetu atakukumbuka siku ya leo. Mungu wetu atakumbuka watoto wako, atakumbuka Ninaomba Bwana akakukumbuke, akumbuke watoto wako, akumbuke kazi yako katika jina la Yesu Kristo. Ninajua Bwana hatakuacha, ninajua Bwana hatakaa mbali nawe. Mwambie Bwana akukumbuke siku ya leo, mwambie Bwana utafuta, mwambie akumbuke jinsi ambavyo umehangaika, mwambie Bwana akukumbuke. Baba anajua kukumbuka watu wake, Baba anaweza akakukumbuka leo, Mfalme atakukumbuka. Unatamani Bwana akusaidie wale wanaotaka kusoma, Bwana akumbuke wale wazazi wao ni wadhaifu, wale wana watu wao ambao ni wadhaifu. Ninajua Bwana atawakumbuka. Magonjwa yanarudi kwao, na kanisa la Mungu linaenda kuachiliwa huru, na kanisa la Mungu pia Bwana anaenda kutukumbuka. Kukumbuke katika jina la Yesu. Anakumbuka na wazazi wako, anakumbuka na watoto wako, hata kazi yako Mungu anaikumbuka, na maisha yako pia Bwana anakumbuka. Yes, ninaomba Mungu akukumbuke na atukumbuke sisi zote. Remember me, Almighty Lord. Remember me. Remember me, Almighty Lord. Remember me, dear Lord, I pray. Nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, naomba, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, naomba. Remember me, Almighty Lord. Remember me. Remember me, Almighty Lord. Remember me, dear Lord, I pray. Remember me, Almighty Lord. Remember me, O Lord. Remember me, Almighty Lord. Remember me, dear Lord, I. In the mighty name of our Lord and Savior Jesus Christ, we are coming unto the throne of grace this wonderful afternoon. Lord, we want to thank you because you are remembering us today. You were there yesterday, today, tomorrow. You tunakuja mbele zako pia ya kwamba watu wako Baba utawakumbuka, ya kwamba watu wako Bwana utawainua, ya kwamba watu wako Bwana utasimama. Tuseme amen. Mungu akukumbuke. Mungu akukumbuke siku ya leo. Mungu akukumbuke siku ya leo. Ngai naũlilikane syĩtwanĩ ya Yesu. Mungu akukumbuke. Ngai naũlilikane. Mungu akukumbuke. Ngai aũlilikane na ivosia mũsyai syĩtwanĩ ya Yesu. Waipi Mungu akubariki sana. Si tuseme amen. Ninataka nimlete za